Abundance.
Ujumbe huu utakubariki.
This message is going to bless you.
Kwenye hichi kipindi cha neema isiyo na kipimo, utakubariki katika jina la Yesu.
In this episode of the grace in abundance, it's going to bless you in the name of Jesus.
Ambao nasema hivi,
It says this:
funguo tatu za kuleta majibu ya haraka.
3 keys to bring answers very quickly.
Funguo tatu zinazoleta majibu ya haraka.
3 keys that brings your answers.
Tunafahamu ya kwamba
We really understand that
kuna magari ya haraka.
there are cars that you can get them easily.
Kuna magari ya haraka
There are cars that you can get them easily.
ya kusafiri haraka, wanaita express.
The cars that you travel with easily, they call it express.
Magari ya haraka.
The express cars.
Yaani hiyo ikijaa na ikiondoka, hata kama abiria ameshuka mmoja, hawabebagi njiani, itafika bila kupakia mtu.
The car when it's full, when it starts moving, even if the passenger, one passenger, they don't carry anyone. They will get to their destination without carrying anyone.
Na bei yake huwa ni tofauti,
And their thing is very different.
hailipishi kama magari mengine, inalipisha tofauti.
They don't pay like other cars. They have a different way.
Ikiondoka inasimama ikishukisha, haisimami kubeba, maana imeshabeba, kwa hivyo inashukisha.
When it starts moving, it stands when a passenger alights. Does not stand to carry a passenger because it has carried passenger. So they just alight the passenger.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo yanaweza kushukisha majibu yako kutoka mbinguni.
And so there are three things. Three things that can bring your answers from the heavens.
Vile watu wanashuka ndani ya magari, majibu yetu hushuka kutoka mbinguni.
The way people are lighting in the cars, our answers come down from heaven.
Mambo matatu, funguo tatu za kuleta majibu ya haraka.
The three keys. The three keys to bring our answers very quickly.
Hata kuna ndege, kuna ndege za haraka, ndege za haraka sana.
Even their aeroplanes, they are also express aeroplanes. The express aeroplanes.
Haijali pengine kwamba kuna mtu atachelewa ama watu wako vipi.
It does not matter if there is someone who will be late or maybe what kind of people are they.
Kuna treni pia za haraka
They are also express trains.
ziko.
They are also there.
Nilienda China nikaziona, zingine zinatembea underground, zingine zinapita ndani ya maji.
I went to China and I saw them. Some are moving underground. Some are passing underwater.
Sema amina.
Shout amen.
Ufunguo namba 1 ni utakatifu.
The first key, it is holiness.
Utakatifu.
Holiness.
Utakatifu ni ufunguo ambao unaweza kuleta majibu ya haraka
Holiness is a key. A key that can bring you answers very quickly
kwa chochote ambacho mtu anataka.
in whatever that someone needs.
Utakatifu.
Holiness.
Utakatifu.
Holiness.
Utakatifu.
Holiness.
Utakatifu ni ufunguo ambao unaweza fungua vitu havingeweza kufunguka.
Holiness is a key. A key that can open things that cannot be opened.
Maana ndani ya nyumba kufuli hazifanani.
Because in a house, padlocks are not the same.
Kama kufuli hazifanani, funguo hazitafanana.
If the padlocks are not the same, and also the keys cannot be the same.
Inawezekana kabisa kufuli ikawa na funguo 4 na kuna kufuli zenye funguo 6,
It could be maybe the padlock can have 4 keys, and there are padlocks with 6 keys, but still it cannot look like other padlocks, but still it cannot look like other keys.
lakini bado haiwezi fanana na kufuli nyingine, na bado haiwezi fanana na funguo zingine. Na kila funguo inaingia kwa kufuli yake,
And every key, it goes to the right padlock.
kwa kufuli yake.
It opens the right padlock.
Lakini utakatifu unaingia popote ambapo ungetaka kufika.
But holiness, it goes everywhere. Any place that you'd wanted to get, holiness can take you there.
Utakatifu unaweza kukuingiza. Yaani naomba uelewe hivi, utakatifu hauingii.
I want you to really understand this. Holiness does not come.
Nikisema popote, si kwenye kukosea, hapana, kwenye mahitaji.
When I say any place, it is when you're doing wrong. No. It is in your need.
Utakatifu unaweza fungua kila hitaji ambalo uko nalo, ambalo unataka.
Holiness can open any need that you need, that you want to be done.
Maana mtu wa Mungu anataka kujua hivi, Mungu hapendezi na Wakristo.
Because people of God, I want you to know this. The Lord is not happy with the Christians.
Hapana, Mungu anapendezwa na watakatifu.
No. Our God is pleased with the holy people.
Naomba ikuingie hiyo.
I want it to get into your mind.
Mungu hapendezwi na watakatifu.
The Lord is not pleased with the holy people.
Wala Mungu hapendezwi na Wakristo, sorry.
Our God is not pleased with the, He is not pleased with Christians.
Hapendezwi na Wakristo. Anapendezwa na watakatifu.
He is pleased with the holy people.
Kwa sababu mtu anaweza jiita Mkristo, lakini maisha anaishi hayambatani na Kristo.
Why? Because someone can call themselves Christian, but the life that they are living, it does not look like the life of Christ.
Anaweza jiita Mkristo, lakini tabia aliyonayo si tabia ya Kristo.
They could call themselves Christians, but the habits that they have, it is not the habit of Christ.
Anaweza jiita Mkristo, maisha anaishi sio maisha ya Kristo.
They could call themselves Christians, The life that they are living, it is not the life of Christ.
Kwa hivyo watu ambao wanagusa moyo wa Mungu ni watu wenye ufunguo wa utakatifu.
So the people that are touching the heart of God, these are people with the key, with the key of holiness.
Zaburi mlango wa 16 mstari wake wa 3.
Psalm 16, verse 3.
Zaburi 16 mstari wa 3.
Psalm 16, verse 3.
Naomba media team, Zaburi 16 mstari wake wa 3.
Psalm 16, verse 3.
Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Hebu tusomee pastor, yako inasemaje?
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Amen. Watakatifu walioko duniani, hao ndio Mungu wa mbinguni anasema walio bora.
That the holy people that are in this world, those are the people that the Lord of heaven, that they are more important.
Yaani ni sawa na kusema
It is just the same way as to say
kuna bora kiongozi na kuna kiongozi bora, na kuna bora mwanamuziki na kuna bora mchezaji, lakini kuna mchezaji bora.
there is a leader to be a leader, and there is a good leader, and there is a musician, and there is a good player, but there is a good player.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna bora mwanasiasa na kuna mwanasiasa bora.
There is a good politician, and there is a very good politician.
Kwa hivyo vile wanadamu wana vitu bora, Mungu pia ana vitu bora.
So the way human beings have good things, our God also has the important things.
Na moja wapo vitu ambavyo ni bora kwa Mungu ni watakatifu, sio viongozi wa kanisa.
And among the important things are the holy people. It is not the leaders of the church.
Na hii ndio inaleta shida wakati watu wanaona mtu fulani ameokoka, lakini maisha anaishi, wanasema kama hayo ndio maisha muokovu, basi hakuna haja ya kuokoka.
This is what brings the problem. When people are seeing a certain somebody, they serve, but the life they're living, they see, if this is the kind of life they're living, it is not important for me to be saved.
Ushaisikia watu wanasema fulani akienda mbinguni
Have you ever heard people say, when a certain somebody goes to heaven, I will also go to heaven, and they're not saved?
hata mimi nitaenda, na hajaokoka. Anasema fulani akiingia mbinguni hata mimi nitaingia.
They say, when I will also get to heaven.
Ina maana ile mtu
It means that that someone
si Mkristo bora, ni bora Mkristo.
is not the right Christian. He's just a Christian by a name.
Si mteule bora, ni bora mteule.
They are not the chosen people. They are the chosen people.
Lakini kinacholeta utofauti na dunia, kinacholeta utofauti maombi yako na ya mtu mwingine, kinacholeta utofauti ushuhuda wako na wa mwingine
But whatever that is bringing a difference with the world, whatever is bringing a difference for your prayers and the whatever that is bringing a difference, your testimony and other people's testimony, it is holiness.
ni utakatifu. Wapendwa, utakatifu sio manukato.
Brethren, holiness, it is not fragrance.
Ujue hivyo.
Just know that.
Utakatifu sio perfume yenye mtu anajipaka.
Holiness is not the perfume that you put on.
Utakatifu, watu wa Mungu,
Holiness, people of God, it is not the suits that we put on, that like the one I have put on.
sio suti kama ile nimevaa. Utakatifu sio tai.
Holiness is not about the tie.
Utakatifu, wapendwa, sio kunyoa.
Holiness, brethren, is not how you shave.
Utakatifu sio kusonga.
Holiness is not how you do your hair.
Utakatifu sio makeup.
Holiness is not about makeup.
Utakatifu ni maisha ya kiungu ndani yako.
Holiness, it is the holy life that you live.
Usafi, usafi wa kiroho, usafi wa kiroho, usafi wa mawazo,
It is the cleanness. It is the spiritual cleanness. It is the spiritual cleanness. Spiritual cleanness. It is the whiteness of your mind.
usafi wa tabia, usafi wa maneno, usafi wa mwenendo.
It is the cleanness of your habit. It is the cleanness of your heart. It is the cleanness of your habit.
Huo ndio utakatifu.
That is what is holiness.
Hofu ya dhambi, hofu ya dhambi, kuogopa dhambi, kukimbia dhambi, kutoroka dhambi, kukimbia tamaa, kukimbia zinaa, kukimbia chuki, kukimbia madharau, kukimbia kiburi.
The fear of sin. The fear of sin. To fear sin. To run away from sin. To run away from sin. To run away from lust. To run away from immorality. To run away from hatred. To run away from despise. To run away from pride.
Huo ndio utakatifu.
That is what is holiness.
Naomba tuelewane.
Let us understand this, that the holy people that are in this world, those are the people that please the Lord.
Watakatifu walioko duniani, hao ndio wanaompendeza Bwana. Kwa hivyo utakatifu ni ufunguo ambao utakuingiza kwa ofisi ya mbinguni ambayo iko na chochote unataka.
So holiness is a key that is going to take you to the office of heaven that has whatever that you need.
Sema amina.
Shout amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakatifu. Na mtu wa Mungu,
Holiness. And people of God,
utakatifu hauji kwa sababu ya pengine ya kukula chakula.
holiness does not come because maybe you take food or you eat food.
Utakatifu hauji kwa sababu labda
Holiness does not come because maybe
ya kuishi kanisani,
You are living at the church.
utakatifu unakuja.
Holiness comes.
Namba 1 kwa kuokoka.
The first thing when you receive Jesus Christ, when we receive Jesus Christ, already we the life of holiness,
Wakati tunamkubali Yesu, tayari tunaalika maisha ya utakatifu, maana tunabadilishana maisha.
because we are doing an exchange.
Yesu anatupatia maisha yake na tunampatia maisha yetu ya dhambi.
Jesus is giving us his life, and we are giving him our lives, our life of sin.
Anabeba maisha ya dhambi, anabeba mwili wa dhambi, anabeba mawazo ya dhambi, anabeba tabia za dhambi, anakupatia mwili wa ushindi, maisha ya ushindi, tabia za ushindi, anakupatia mawazo ya ushindi, mawazo matakatifu.
He carries our life of sin. He carries the body of sin. He carries the mind of sin. He carries the habit of sin. And he gives you the body, the body of victory, the life of victory, the habit of victory. And he gives you the mind of victory, the holy mind.
Maana maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Petero?
Because the scripture says in the book of Peter, be holy
Iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
the way he is holy.
Iweni watakatifu kama aliyewaita alivyo mtakatifu.
Be holy because the one who called you, the way he is holy.
Maandiko yanasema hivi.
That is what the scripture says.
Kwa hivyo ufunguo, iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, katika jina la Bwana.
So the key, be holy just the way the one who called you, the way he is holy. In the name of the Lord.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sema Bwana Yesu.
Declare Lord Jesus.
Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15.
1 Peter chapter 1 verse 5.
Yes.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Asante. Tuweke version ya Kizungu.
The Bible says in the book of 1 Peter chapter 1 verse 15, but just as he who called you is holy, so be holy in all you do.
Naam. Asante. Ukiitwa na mchawi lazima kuwa mchawi.
When you call by a witch doctor, you become a witch.
Ukiitwa na mganga lazima kuwa mganga.
When you call by a witch, a sorcerer, you become one.
Kwa hivyo tunafanyika watakatifu, nimesema, kwa kumpokea Kristo.
So we are becoming holy. I've just said that by receiving Jesus Christ.
Kwa kumpokea Kristo.
By receiving Jesus Christ.
Yesu akasema kwenye Mathayo 11:28 akasema, njooni kwangu nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha.
And Jesus said in Matthew, come to me all who are heavy that are heavy laden, and I am going to give you rest.
Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu.
Take my yoke that you may take from me.
Kwanza akasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
And he said, my yoke is very easy and my burden is easy.
Hebu sikiza, alafu tutarudi hapo kwa Petero ndio ujue ni nani aliyetuita.
Listen to this. We'll come back to Peter. And so that you may know.
Mathayo 11, Mathayo 11:28 inasema hivi. Inasema 11:28 inasema,
Matthew 11:28.
njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni kwangu wote msumbukao.
Come to me all who are weary and burdened.
Kwa hivyo tunakuwa takatifu kwa sababu aliyetuita ni mtakatifu.
We're becoming holy because the one who called us is holy.
Ukiitwa na mtu mwenye baa
When you are called with someone who owns a bar,
kwenye biashara ya baa
in the business of having a bar,
na ukubali kuajiriwa na yeye,
and you allow yourself to be employed by the people,
upende usipende utakunywa pombe, hata kama hautakunywa nyingi, lakini kwa sababu kwa mazingira ya pombe, mazingira ya pombe,
whether you like it or not, you will take alcohol. Even if you not take a lot of alcohol, but because you are in that environment, you are in the environment of alcohol,
lazima utajipata umekunywa.
you will have to find yourself taking alcohol because the one who employed you, that is the work that they are doing.
Maana aliyekuita hiyo ndio kazi anafanya, na hiyo ndio kazi anaamini ya kwamba kwa kazi hiyo hawezi fanikiwa.
And that is the work that they believe in. That in that work, they cannot prosper.
Anaamini bila kazi hiyo,
They believe that without that work,
bila hiyo kazi hawezi endelea.
they cannot prosper.
Na anajua ya kwamba akikuajiri wewe, vile amekupima, vile amekuona, ile biashara itaongezeka.
And they really know when they employ you, the way they have looked at you, that Will increase.
Walevi watakuja wengi.
The drunkard people will come.
Kwa hivyo Yesu anapotuita anasema njoo wale msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And so when Jesus calls us, he says, come to all who are weary and are burdened, and I will give you rest.
Ni kusema wale mko na maisha mabaya, wale hamtamaniki, wale mmekataliwa, wale mnaitwa wenye dhambi, wale mnaitwa wagonjwa, wale hamna kazi, wale hamna biashara, wale mmefungwa na laana.
It is to say to the people that have the bad life, to the people that people don't want you, to the people that have rejected you, to the people that are calling you sinners, to the people that are calling and called if you don't have employment, to the people without businesses, to the people who have been bounded with curse.
Anasema njoo.
He says, come.
Anasema njoo.
He says, come. He has just said, come.
Amesema njoo. Na amesema ukija umpatie mizigo uliyobeba na yeye atakupatia yake.
And he has said, when you come, you give whatever you have carried, and he's going to give you his burden.
Kwa hivyo tunapoenda kwa Yesu tunampa madhambi yetu, tunampa maisha yetu mabaya,
So when you come to Jesus, we are giving him our sins. We are giving him our bad life.
anatupatia ufunguo unaitwa utakatifu, unaitwa wokovu.
And then he gives us the key. The key that is called holiness. The key that is called salvation.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo ni ajabu sana wakati umeokoka, wakati unasema unamjua Yesu, unampenda Yesu, ile hali maisha unaishi sio maisha Yesu aliishi.
So it is very amazing when you are saved, when you're saying you know Jesus Christ, you love Jesus Christ, but the life that you're living, it is not the life that Jesus Christ lived.
Kile kinaonyesha unaishi maisha ambayo Yesu aliishi.
Whatever that shows that you're living a life that Jesus Christ lived.
Hata ukienda mahali hakuna mtu anakujua,
Wherever you go to a place where people don't know you,
bado wewe ni mwokovu.
you are still a saved person.
Hata ukienda Amerika, hata uende Uganda, hata uende South Africa, mahali watu hawakujui, bado umeokoka.
Even when you go to America, even when you travel to Uganda, when you travel to South Africa, where people don't know you, you are still saved.
Lakini sijui kama unafahamu ya kwamba kuna watu wameokoka mbele za watu, kuna watu wameokoka mbele ya wazazi, kuna watu wameokoka mbele ya pasta wao, kuna watu wameokoka mbele ya viongozi wa kanisa, kuna watu wameokoka mbele ya majirani, maana wanawajua, wanasemaga wameokoka, lakini wakienda mbali, mahali hakuna jirani, mahali hakuna wapendwa wenzao, haya si wokovu tena, si wokovu, si wokovu.
But I don't know if you really understand. There are people who are saved before people. There are people who are saved before their parents. There are people who are saved before their pastor. There are people who are saved before the leaders of the church. There are people who are saved before their neighbors because they know them. They're saying they are saved. But when they go far from them, a place where their neighbor is not around, a place where their people are not around, they are not saved anymore. They are not saved. They are not saved.
Wakienda mbali wamekuwa mzabibu mwitu,
When they go far away, they are becoming a vine that is a vine from the forest.
mzabibu mwitu. Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo tunaokoka ama tunapokea utakatifu
And so we are getting saved, or we are receiving holiness
kwa kubadilishana maisha na Yesu.
by exchanging our life with Jesus.
Kulingana na kitabu cha Mathayo ninavyokielewa, tunabadilishana maisha, tunampa Yesu maisha yetu ya kibinadamu, yale tumezaliwa na baba na mama, maisha yetu ya kiukoo, tabia zetu za Kiafrika, tabia zetu za uzunguni, za Asia, tunapeana na tunapewa tabia za mbinguni ambazo ni utakatifu.
According to the book of Matthew, the way I understand that word, we are exchanging our life. We are giving Jesus our life, our humanity body, the life that we were born with, our own life, from our family, our habits of Africa, our habits of the white people of Asia. We give it to Jesus, and we are given the habits of heaven, the habit that is holiness, because he has said, just the way he called you, the way he is holy, so to you, be holy.
Maana amesema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, na nyinyi pia iweni watakatifu. Kwa hivyo tutakuwaje watakatifu?
So how are we going to be holy?
Ni pale tunakubali kumwendea, tunapoitwa tunaenda, na tukienda tunakubali kupeana vitu tumeenda navyo, tusikae navyo.
It is where we go to him. When we are called, we respond. And when we respond, we allow the thing that we've gone with so that we may not live with.
Hii ni makosa.
This is very wrong.
Umeingia kwa gari uko na mzigo wa kilo 50, mzigo wa kilo 100.
You've gotten into a car. You have a luggage of 50 kg, a 100 kg luggage.
Umeingia kwa matatu, matatu iko na buti,
You've just gotten into a matatu. The matatu has a boot.
basi iko na buti, alafu umeweka mzigo kichwani,
The bus has a boot. And you have placed your luggage on your head.
umekaa kwa kiti.
You're seated on the chair.
Hebu nisaidieni kiti hapo, nisaidieni kiti.
Kindly assist.
Leta kiti. Umeingia kwa matatu,
You just got into a matatu.
umeingia kwa matatu, alafu umeketi.
You got into a matatu. And then you're seated.
Umeketi. Una mzigo wa kilo 100.
You're seated with your luggage.
Kondakta anakuambia leta mzigo, hapana, ni wangu mimi.
The conductor tells you, bring the luggage.
Leta mzigo, hapana, ni wangu mimi.
You don't want the luggage. You saying it's yours.
Yaani uko ndani ya matatu, uko ndani ya basi, leta mzigo, hapana, mzigo ni wa kwangu.
You are in a matatu, you in a bus. Bring the luggage, you refuse. That is my burden, my luggage.
Nauli uliyolipa kwa hiyo gari imesimamia wewe mwenyewe na mzigo ulionao.
And the fare that you paid in that car, it is about you with the luggage that you have.
Lakini unapoukatalia inamaanisha kwamba uko na upungufu wa kiakili, una upungufu wa mawazo, una upungufu wa kujielewa, una upungufu wa kutokujitambua.
But when you don't want with it, it shows that you losing, you're not upright. You're not upright in your mind. You're not upright with your understanding. You're not upright of knowing yourself.
Maana ile gari iko na buti ya kubeba mzigo wako.
Because the car has a boot of carrying your luggage.
Wewe kubali, peana.
Just accept and give your luggage.
Kuna watu wameingia ndani ya wokovu,
There are people who are in salvation.
wamejitwika bado mizigo.
They are still carrying their burden.
Yaani vile walikuja kwa Yesu wakiwa na hasira, wakiwa na tamaa, wakiwa na masengenyo, wakiwa na mateso, wakiwa na magonjwa, wamekatalia.
Just the way they came to Jesus when they were angry, when they had lust, when they were backbiters, when they were suffering, when they were in sickness. They do know what to them.
Unasikia mtu anasema huu ni ugonjwa wangu na nimezoea.
You hear someone saying, this is my sickness, and I'm used of it.
Lakini leo nimetumwa na Bwana nikwambie, tua mizigo yako leo.
But today I'm sent to tell you, just take out your burden.
Tua mizigo yako chini leo.
Take your burden away from yourself.
Maana aliyekuita ako na buti ya kubeba.
Because the one who called you, he has the boot to carry.
Ako na buti ya kubeba.
He has the boot to carry your burden.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza usiku wa leo, kila mzigo, kila mzigo wa maisha yako, mizigo ya magonjwa, mizigo ya mawazo, toa chini leo.
I declare tonight, every burden, every burden of your life, the burden of sicknesses, the burden of your mind, just take it down.
Toa chini leo.
Just take it down.
Sema power katika jina la Bwana.
Shout power in the name of the Lord.
Kwa hivyo watu wanaingia hata ndani ya ndege.
So people are getting in, even into aeroplane.
Tukiingia ndani ya ndege, ndege ina mahali pa kubebea mizigo.
When we get into the aeroplane, an aeroplane has a place to carry the luggage.
Kuna mizigo hawaruhusu uingie nayo pale abiria wanakaa.
There are luggages that they do not allow. You get to where the passengers sit.
Na ndio maana tukienda airport, mizigo inachukuliwaga haraka.
That's why when you go to the airport, our luggages are always taken.
Mizigo inatanguliaga haraka sana.
Our luggages are taken first. It's taken first.
Wewe ukiingia kwa ndege wanakuacha tu na kitu chepesi ambacho hakitakusumbua wakati wa kupanda kwa ndege na wakati wa kushuka wakati ndege imeland.
When you get into the aeroplane, they are leaving you with nothing. Anything that will not disturb you. When you are boarding the aeroplane, when you are alighting from the aeroplane, when the aeroplane just lands, that you may not have a problem to alight.
Ndege ikitua, usiwe na shida ya kushuka kutoka ndani. Mizigo ina mahali inabebewa.
The luggage is there somewhere.
Nadhani ukienda kwa ndege na
I think when you go to an aeroplane,
hata chupa za maji, huwezi ingia ndani ya ndege na chupa lita 2.
even the bottle of water, you cannot get to with a 2-liter bottle.
Atumenua maji yako yale, labda unakunywa maji sana.
Maybe you take a lot of water.
Ukifika pale penye watu wanakaguliwa,
When you get to where people are being inspectioned, you'll be told to drink them or leave it there.
utaambiwa yabugie yote yaishie kwa tumbo, la sivyo yaache hapo. Yaache hapo.
Leave it there.
Utayaacha. Iwe ni mafuta ya kujipaka, kuna kiwango hawaruhusu uingie nacho.
You will leave it. Be it an oil. There are levels that you are not allowed with.
Hata kwa bagi yako unaosafiri nayo kuna kiwango hawaruhusu ubebe mafuta kiwango fulani.
Even to your bag that you're traveling with. You're not supposed to carry the amount of oil.
Sema amina.
Shout amen.
Sema utakatifu.
Holiness.
Utakatifu ni ufunguo.
Holiness is a key.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema
The book of Deuteronomy says,
kituo chako na kiwe kitakatifu, maana Bwana Mungu wako yuwatembea ili apate kukuokoa.
let your place be holy, because your Lord moves that he may save you.
Na kabla tusome hapo,
And before us reading there,
soma nami Isaia 43,
reading the book of Isaiah 43,
Isaya 43, 25 na 26.
Isaiah 43, 25 to 26.
Isaya 43.
Isaiah 43.
Hebu tusome mtumishi wa Mungu.
Isaia 43:25.
Naam, 25 na 26.
Mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Yes. Amina.
26.
Yes.
Unikumbushe na tuhojiane.
Naam.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Bwana anasema mimi ndimi niyafutaye makosa yako, wala sitakumbuka dhambi zako.
This is the one who takes away your sins. He will not remember of your sin.
Tunapopeana mizigo ya dhambi, Mungu analinganisha vile wanadamu wanafuta maandishi.
When we are giving the burden of sin, our God is differentiating how human beings.
Mwalimu akiandika kwa blackboard huwa anafuta ya kwamba amemaliza alichokuwa anaelezea, sasa anaandika upya.
When a teacher writes on a blackboard, he always writes that they are done with writing whatever they were explaining. Now they are writing the new things.
Kwa hivyo tunapookoka, tunapopokea funguo ya utakatifu, Mungu huwa anafuta kila aina makosa, kila aina ya dhambi.
So when we are saved, when we receive the key of holiness, our God always wipes any kind of sin, any kind of transfiguration.
Na amesema akifuta dhambi yako hawezi kumbuka.
And he says when he takes away your sin, he will not remember it anymore.
Mungu akikusamehe hawezi kumbuka dhambi uliyofanya.
When the Lord forgives you, he will not remember the sin that you did.
Na akasema hivi, kwa sababu ya hiyo nimekusamehe, nimefuta dhambi yako.
And he says this, because of that, I have forgiven you. I have wiped away your sin.
Eleza mambo yako yote upate kupewa haki yako.
Just tell of your things that you may give your rights.
Utakatifu utakupatia haki zako mbele za Mungu.
That is holiness. It is going to give you a right before the Lord.
Utakatifu utakupatia majibu ya maisha yako.
Holiness is going to give you answers of your life.
Utakatifu utakuletea majibu ya maombi uombayo, yale unaomba kwa siri, unaomba kwa wazi.
Holiness is going to bring answers. The answers, the prayer that you pray in secret, you pray in holiness is going to bring it to you.
Utakatifu utakuletea. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 23 mstari wa 14
The book of Deuteronomy 23. Deuteronomy 23:14.
inasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe. Nitarudia, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe na kukuondolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisicho safi akageuka na kukuacha. Hey, hebu soma yako mtumishi.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako.
Naam.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha.
Asante. Utakatifu ni ufunguo.
That holiness is a key.
Mungu anaongea na kanisa la Musa,
Our God is speaking with the church of Moses,
kanisa la mchungaji Musa kwa wakati wake.
with the church of Pastor Moses in his time,
Maana waliishi kupambana na maadui, waliishi katika kupigana, wakiendea hatima yao kwenye nchi ya ahadi.
because they lived dealing with the enemies. They lived in fights, going to the destiny in the promised land.
Bwana akamwambia Musa, waambie watu hao, mimi natembea, mimi ninakuja.
And the Lord told Moses, tell these people that I move, I am coming.
Natembea ni kumaanisha Mungu anakuja.
It means that the Lord is coming.
Na sababu inomleta Mungu ni kuondoa maadui mbele yao, ni kuondoa maadui kwenye maisha yao.
And the reason that is bringing the Lord, it is to take away their enemies. It is to take the enemies away from them.
Bwana akasema, kituo chako na kiwe kitakatifu, maana ninakuja kukuokoa, ni kuondolea adui zako mbele yako.
And the Lord said, your camp must be holy, because I am coming to save you. That I may take your enemies before you.
Lakini masharti, masharti, kituo chako na kiwe kitakatifu.
But there are rules. The rules. Your camp has to be holy.
Kwa nini Mungu anasema kituo?
Why is the Lord speaking about the camp?
Israeli Mungu aliongea wakiwa safarini.
The Israelite, the Lord spoke while they were on their journey.
Kumbuka ya kwamba Musa hakufika nchi ya ahadi.
Remember that Moses did not get to the promised land.
Wakati Mungu anasema kituo, maana wangetembea baada ya mwezi mmoja wanapiga kambi, walikuwa wanaongozwa na wingu.
When the Lord is speaking about the camp, because they would work for 1 month, and after 1 month, they will make a camp. They were being led with a cloud.
Maandiko matakatifu anasema mahali wingu lingeenda lisimame, kama litasimama kwa siku tatu, watapiga kambi kwa siku tatu.
The Holy Scripture says, where the cloud will go and stand, if they will stand for 3 days, they will stay there for 3 days.
Mahali wamepiga kambi ndipo Mungu anapaita kituo.
Where they are camping, that is when the Lord is calling it a camp.
Maana kituoni watu kutana, watu wanakutana.
Because in the camp, people always meet.
Ndio maana tuko na vituo vya polisi, tuko na vituo vya kiafya,
People always come. That's why we have a camp. We have a healthy place.
vituo vya kiafya.
We have a health place where sick people go.
Wagonjwa wanaenda pale, wanakutana na madaktari, wanapewa huduma ya matibabu.
They meet with the doctors. They are being Seated in the police station, when we get there, we are taking our complaint, how we have been oppressed, how we've been snatched out, how we've been wrong, how we want protection, how we want safety.
Kwa Kwa vituo vya polisi tunapoenda pale tunapeleka malalamishi, vile tumeonewa, vile tumenyang'anywa, vile tumekosewa, vile tunataka ulinzi, tunataka usalama. Bwana akamwambia, kwenye kituo chako hapo umepiga kituo na kiwe kisafi.
And so the Lord told him, in your camp, where you've come, and let it be clean.
Neno kisafi ni kumaanisha kiwe kitakatifu, ili Mungu anapokuja, maana pale kituoni ndio Mungu alikuwa anakuja.
They were being clean means it should be holy, so that when the Lord comes, because in the camp, that is where the Lord will always come.
Mungu anakaa kwa kituo.
He'll always come and stays with them.
Wakitoka kwenda vitani, wanaenda na Mungu, wanatoka na Mungu kituoni.
When they start moving to the battle, they move with the Lord. They go with the Lord.
Hawakutani na Mungu kwa njia, hapana.
They don't meet with the Lord along the way.
Mungu anakuja kwa kituo, anaongea nao kwa kituo.
The Lord comes at the camp. He speaks with them in the camp.
Wakienda vitani, wanaenda wakiwa na Mungu.
When they go to the fight, they go with the Lord.
Lakini Bwana akasema na kiwe kisafi, maana nikiona kitu kisicho kisafi nitageuka na kukuacha.
But the Lord said, let it be clean. Because when I see anything that is not clean, I will turn and leave you.
Nitageuka, yani Mungu ataondoka, Mungu atageuka aende.
I will turn away from you. That the Lord will move away from them. The Lord will leave them.
Wapendwa, kuna watu ambao maombi yao yamezuiliwa.
Brethren, there are people, their prayers have been hindered.
Kuna watu ambao Mungu amegeuka, ameacha kuwaletea majibu.
There are people that the Lord has turned away from them. He has stopped bringing answers to them.
Kumbuka ya kwamba kitabu cha Kutoka mlango 23 ule mstari wa 20, Mungu anasema hivi, mimi namtuma malaika atangulie mbele yako, akuongoze, akulinde, akufikishe mahali ninapokupeleka.
Remember in the book of Exodus 23, Exodus 23:20, the Lord is saying this: I am sending an angel, an angel that will go before you, that is going to lead you, that will protect you, that he may take you to where I am taking you.
Lakini Mungu akasema hivi, masharti ni haya, usimkwaze.
But the Lord said, these are the rules. Do not offend him.
Mungu akasema usimkwaze.
The Lord said, do not offend him.
Akasema ukimkwaza huyo atakuua.
He said, when you offend him, they will kill you.
Akasema kwa sababu jina langu liko ndani yake.
They said, because my name is in you.
Yaani kuna malaika ambao wamebeba jina la Mungu.
There's the angels that they have carried the name of God.
Kuna malaika wana jina.
Their angels with name.
Na Mungu akasema hivi, huyo malaika hana msamaha.
And the Lord said, that angel does not have mercy.
Mkimkwaza huyo hana msamaha.
When you offend them, does not have mercy.
Naomba usiku wa leo, ninaongea na mtu usiku wa leo, wakati unajiandaa kumaliza mwaka, wakati unajiandaa, kuna vitu umeombea.
I pray that tonight, I am speaking to someone tonight. When you're preparing to end the year, when you're preparing, there are things that you prayed for.
Nataka kusema hivi, yawezekana kuna mtu uko na maswali, mbona ile halijajibiwa?
I want to say this. It could be maybe you, there's somebody with a lot of questions. Why are my prayers not, why are things not happening?
Mbona hichi hakifanyiki? Bwana amenituma nikwambie, angalia uhusiano wako, vile ulianza na Mungu, vile unatembea na Mungu, vile unakaa na Mungu, vile unaishi na Mungu.
The Lord has sent me to tell you. Just check on your relationship. How you started with the Lord. How you're walking with the Lord. How you live with the Lord. How you stay with the Lord.
Chunguza uhusiano wako, uhusiano wako na Mungu unakaa namna gani?
Just do keen research. Your relationship with the God. How does it look like?
Chunguza uhusiano wako unakaa namna gani?
Just do a research. How do you live with the Lord?
Chunguza mawasiliano yako na Bwana yanakaa namna gani?
Just do a research. Your communication with the Lord. How does it look like?
Bwana akasema kituo chako na kiwe kitakatifu, nisije nikaona kitu chochote ambacho sio kitakatifu, mimi Mungu nikageuka.
The Lord said, let your camp, let it be a holy camp, that I may not see anything, anything that is not holy. I, the Lord, I will turn away from you.
Mungu akigeuka ni majibu ya mtu yamezuiliwa.
When the Lord turns away from us, your answers have been delayed.
Mungu akigeuka ni baraka ya mtu imezuiliwa.
When the Lord turns away, it is a blessing of someone that has been delayed.
Mungu akigeuka ina maana adui atakushinda.
When the Lord turns away, it means that the enemy is going to defeat you.
Mungu akigeuka ina maana kile unataka chaweza kuchelewa.
When the Lord turns away from you, it means that whatever you want, it could be delayed.
Ayubu alipojua haya maneno kwenye Ayubu mlango wa 34 mstari wa 20, Ayubu akasema hivi, yale siyajui, Mungu nifundishe.
When Job knew this, Job 34, verse 20, and Job said this, whatever I don't know, Lord, teach me.
Kile sikijui naomba unifundishe, nisije nikakosea nikafanya mabaya.
Whatever that I don't know about, kindly teach me about, that I may not do wrong. I may do wrong.
Hebu sikiza Ayubu 34:32.
Job 34, verse 32.
Nisiyoyaona nifundishe wewe, kama nimefanya uovu sitafanya tena.
Nisiyajua.
Nifundishe wewe, kama nimefanya uovu sitafanya tena.
Asante. Afundishwe kile akijui, asije akakosea tena.
That he may taught whatever he does not know, that he may not do any wrong.
Nisiyoyaona nifundishe wewe,
The thing that I do not see, teach me, Lord.
nifundishe wewe.
Kama nimefanya uovu nisifanye tena. Ayubu 25 mstari wa 4. Tusome hapo.
The book of Job 25, verse 4.
Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Tazama,
Achia. Achia hapo. Achia hapo. Hebu tusome Zaburi 25 mstari wa 4.
Let us read in the book of Psalms 25, verse 4.
Alafu na Zaburi 27:11 kwa wale wanaandika.
Psalms 27,
Zaburi 27:11, Zaburi 25 mstari wa 4.
Psalms 27, 11. Psalms 25, verse 4.
Yes. E Bwana, unifundishe njia zako, unifundishe mapito yako. Zaburi. E Bwana, unifundishe njia zako, unifundishe mapito yako. Daudi pia tunaona alijua hili, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Daudi kuna wakati alifanya sensa kinyume na Mungu.
We are seeing that David also knew this, because we know there is a time David did a census against the will of the Lord.
Maandiko yanasema kwa watu 70,000 wakafa kwa sababu ya sensa aliyofanya Daudi, akasababisha watu 70,000 wakauawa.
The scripture says that 70,000 people died because of the census that David did. And he made 70 people to die.
Kwa hivyo akagundua ya kwamba kumbe kufanya sensa, kutaka ajue hesabu ya majeshi ya Israeli, ilikuwa ni Daudi ametaka, si Mungu ametaka.
And he really understood that doing census, wanting to know the number of the army of Israel, it was David that wanted that and not the Lord.
Na Mungu hakuwa anataka maadui ya wana wa Israeli wajue kiwango cha majeshi ya Israeli, maana wakijua watajipanga vile watawashinda.
And the Lord did not want that the enemy of the children of Israel to know the level of the army of Israel. Because when they know that, they will plan on how to defeat them.
Kwa hivyo alipofanya makosa na akahesabu, Mungu alikasirika, watu wakapigwa, watu 70,000.
So when he did wrong and he did the census, the Lord, people were fought. 70 people.
Nadhani ingelikuwa ni kanisa la leo, namba 1 angesema mchungaji ni devil worshiper.
I think if it was the church of today, number one, they would say that the pastor is a devil worshiper.
Namba 2 wangesema ametoa shirika sadaka ili aweze kuwa tajiri.
Number two, they would say that he has sacrificed the people.
Hawangejua, hawangekubali kama ni Mungu.
They would not accept and believe that is God.
Hii ni wazi kabisa ya kwamba wapendwa, Mungu anaweza okoa, Mungu anaweza ua.
This is clearly that, brethren, our God can save. Our God can also kill.
Anasema atakuwa mpole kwa watu wapole.
He says he will become to the calm people.
Anasema katika kitabu cha Samueli, kwa watu wapole atakuwa mpole, kwa watu wakorofi, watu wakorofi, Mungu atakuwa mkorofi zaidi.
He says in the book of Psalms, to the calm people become, to the people who are greedy, to the people who are greedy, the Lord will be more greedy to them.
Sema amina.
Shout amen.
Ni ombi langu usiku wa leo ya kwamba Mungu aliye mbinguni atusaidie mimi na wewe, ya kwamba tufahamu utakatifu ni ufunguo, ni ufunguo ambao unaweza kukuingiza kwenye ofisi ya kiungu, unaweza kukuingiza kwenye store ya mbinguni na kuchukua chochote unataka.
It is my prayer today that the Lord of heaven, that he may help you and I, that we should understand that holiness is key. Holiness is key. The key that can take you to the heavenly office. It can take you to the store of heaven and takes whatever you want.
Sema amina.
Shout amen.
Na mtu wa Mungu utakatifu, huwezi amka umelala uamke mtakatifu.
And people of God, holiness, you cannot just wake up. You are asleep and you wake up holy.
Utakatifu unagharamikiwa, utakatifu una gharama yake.
Holiness, you pay the price for it. It has its price to pay.
Nimesema pale mwanzo ya kwamba lazima mtu aokoke, na anapookoka lazima uishi mtu wa kutubu, uishi maisha ya toba, maisha kujitakasa, maisha kujikana.
I just started by saying that somebody has to be saved. And when they are saved, you have to live a person of a life of forgiveness, a life of sanctification, a life of denying yourself.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna watu wameokoka wakiwa mbele za watu.
There are people who be saved before people.
Kuna watu wameokoka wakiwa mbele za wageni, wageni wasiowajua.
There are people who are saved when they are before the visitors. So that visitors, the
Wokovu wapendwa, si Bwana asifiwe.
salvation is not about praising the Lord.
Wokovu si haleluya.
Salvation is not about hallelujah.
Wokovu sio ushuhuda.
Salvation is not about the testimony.
Hapana, wokovu ni utakatifu, maisha ambayo yamekataa dhambi, yamekataa uasi, yamekataa tamaa.
No. Salvation is holiness. A life that has denied sin, that has rejected sin, that has denied love.
Sema amina.
Shout amen.
Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni.
Thank you, Holy Spirit. Receive all the honor in heaven.
Hebu tusome andiko la mwisho, pastor. Andiko la mwisho, Zaburi 27
The last scripture, Psalms 27,
wa mstari wake wa 11.
verse 11.
Naomba niondolewe hichi kiti. Zaburi 11, Zaburi 27 mstari wake wa 11.
Psalms 27, verse 11.
E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea.
Asante. Asante. Daudi ameona vita ni vikali.
David has saw that the battle is more.
Amesema wanaoniotea, kuotea ni kuwindwa, wanaoniwinda ni wengi, lakini naomba unifundishe njia yako.
He just said that the people that are the people that are after him, the people that are after him are many. But I need you to teach me. Teach me your way.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kuna njia zionekanazo nzuri machoni pa wanadamu, lakini mbele za Bwana ni njia ya mauti.
That's why the Bible says there is a way that seems well to before the eyes of the human being, but before the Lord, there are wicked ways.
Kuna njia zinazoonekana nzuri mbele za watu, lakini mbele za Bwana ni njia ya upotevu.
There is a way that seems right before people, but before the Lord, there are ways of the wicked ways.
Akasema nifundishe njia yako.
And he said, teach me your way.
Ina maana kuna njia zake.
It means that he has his ways.
Ina maana watu wana njia zao.
It means that people have their ways.
Ina maana shetani ana njia zake.
It means that Satan has his way.
Shetani ana njia zake.
Satan has his way.
Shetani ana njia zake.
Satan has his way.
Lakini Daudi
But David chose.
akachagua, akasema Bwana, njia yako naitaka.
He chose. And he said, Lord, I did your way.
Maandiko yanasema hivi, Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
The Bible says this. Jesus is the way, the truth, and life.
Hakuna mtu aendaye kwa Baba bila kupitia kwake.
There is no one who comes to the Father without him.
Sema amina.
Shout amen.
Naomba usiku wa leo Mungu akufundishe hata kwenye biashara ina njia yake.
Pray that tonight, may the Lord teach you, even in your business. It has its way.
Sio kila biashara unaweza fanya wewe uliookoka.
Not every business you can do to the one who was saved.
Kuna biashara huwezi fanya, maana haina Mungu, maana haina utukufu, maana haina mapenzi ya Mungu.
Their business that you're not supposed to do, because this is not godly, because it's not of glory, because it does not have the will of God.
Juzi
Just the other time,
nikiwa ofisini pale Mwatate,
when I was in the office in Mwatate, one woman came and told me, servant of God,
mama mmoja akakuja akaniambia, mtumishi wa Mungu, naona kumekauka.
it is not well with me.
Akasema nimekaukiwa sana.
It says that she's bankrupt.
Kama kuna kipindi nimekaukiwa ni hichi.
If there's a season that I am bankrupt, this is the season I am in.
Akasema nimekaukiwa sana.
And she says that I am bankrupt.
Nikamuuliza mama kwa nini?
I asked the woman why.
Akaniambia Disemba kama hii sasa ningekuwa na pesa.
He says that at December like this, I'll be having so much money.
Nikamuuliza nini imetokea?
I asked her, what has happened?
Akaniambia mtumishi wa Mungu, mimi nauza mbangara na sioni watu wanakuja kukunywa mbangara.
He said, servant of God, I am selling alcohol and I don't see people coming to drink alcohol.
Mimi nauza chang'aa, nataka uachilie power watu wakuje.
I sell chang'aa. I want you to release power that people will come to take alcohol.
Ilibidi nivute pumzi kwanza,
I had to take a breath first, and then I'll look for a great answer to give.
nitafute vile nitajibu. Yaani
Alcohol.
mbangara ni pombe, ni aina ya pombe inayopikwa kule Taita Taveta.
Bangara is an alcohol. It is an alcohol that is cooked in Taita.
Anasema kumekauka,
He says it's very dry.
anataka wateja.
He wants customer.
Ni sawa na mtu anasema anauza majeneza, anataka wateja.
It is just the same way person who sells coffee, they want customers.
Utamuombea namna gani?
What kind of prayers will you pray for them?
Utamuombea namna gani?
What kind of prayers will you pray?
Nilimwambia mama asante, lakini leo natangaza hivi, kama isivyo Bwana Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, nimebadilisha biashara ya mbangara na nimeifunga kwa mikono yako.
I told the woman, thank you so much. And I'm declaring this. Just the way the Lord lives, in the name of Jesus, I am changing the business of selling alcohol. And I have bound it before your hands.
Nimekuunganisha na biashara nzuri ambayo polisi hawatakuwa adui wako.
I am connecting you with the right business. The business that a policeman will not your enemy.
Maana muuzaji wa mbangara ni adui wa polisi, ni adui wa serikali, kwa sababu anaogopa atashikwa, na ni ufunguo wa mateso ya watu.
Because a person who sells alcohol is the enemy of the police, the enemy of the government. Because they are afraid of being jailed. That is the key of their suffering.
Nikakataro ya mbangara.
And I deny the spirit of alcohol.
Wewe ungeomba maombi aina gani?
What kind of prayers could you have prayed?
Ati mbangara una wateja, ungeomba namna gani?
Bangara does not have customer. What kind of prayers could you have prayed?
Mungu atufundishe vile unaweza tembea katika maisha ya safari ya wokovu.
May the Lord teach us how you can walk in a way of salvation.
Tunafahamu ya kwamba mwanadamu wa kawaida na mwili wa kawaida, kuna vitu huwezi kuvishinda.
We really understand that a normal human being and a normal body, there are things that you cannot overcome.
Unahitaji msaada wa kimungu uweze kuvishinda, uweze kuvishinda.
You need the heavenly help so that you may overcome them. So that you may overcome them.
Daudi kwa mwili wa damu na nyama, maandiko yanasema hivi, kisha shetani akamshauri Daudi ahesabu wana wa Israeli.
So David with the flesh and blood, the Bible says, and the devil, he counseled David that he may have censor.
Akamshauri.
He counseled him.
Alimshauri namna gani?
How did he counsel him?
Ilikuja ni kama unabii, ni kama maono.
It came as a prophecy, as a vision.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba shetani hujigeuza kama malaika wa nuru, kumbe ni roho chafu.
That's why the Bible says the enemy changed himself as the angel of light, But their bad spirit.
Mungu akufundishe mtu wa Mungu namna kuishi maisha matakatifu katika jina la Bwana.
May the Lord teach you, people of God, how to live a holy life in the name of Jesus.
Ufunguo wa pili ambao unaweza leta majibu ya haraka.
The second key, a key that it will bring you answers.
Ufunguo ambao unaweza leta majibu ya haraka.
A key that will bring answers to you.
Ufunguo wa pili.
The second key.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heavens.
Pokea heshima.
Receive all the honor.
Ufunguo wa pili
The second key
ni sadaka yako.
It is your offering.
Sadaka inaweza kuwa ufunguo wa kuleta majibu ya haraka.
It could be a key, A key to bring you answers.
Na tutaona watu waliotumia ufunguo huo na Mungu akaleta majibu ya haraka.
And we'll see the people that use that key. And the Lord brought answers to them.
Sadaka yako inaweza kuwa ufunguo wa majibu ya haraka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
A key. It could be a key, your offering of your answers. In the name of Jesus. Name of Jesus of Nazareth.
Kitabu cha Matendo Mitume mlango wa 10 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake ule wa 8.
The book of Acts. Acts chapter 10 verse 1 Up to verse 8.
Yes. Matendo Mitume.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Naam. Naam. Yes. Yes. Yes.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Yes. Yes.
Akaona katika maono waziwazi, kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Waziwazi, Naam. Twende.
Akamtazama sana, akaogopa akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Rudia tena hapo mtumishi, mstari wa 4.
Akamtazama sana, akaogopa akisema, kuna nini Bwana?
Naam.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu ya kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake ipo pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika alisema naye akisha kuondoka.
Yes.
Kornelio akawaita wawili katika watumishi wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima.
Naam.
Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa.
Yafa, achia hapo. Tunaona Kornelio akida mkuu ama alikuwa askari wa kijeshi,
We are seeing Cornelius, He was the commander in chief,
mtu mwenye mamlaka na uwezo,
a person with authority and power,
mtu mwenye kuheshimika kwenye taifa hili ambalo alikuwa ndani.
a person that is honored in the land that he was in.
Maandiko anasema wazi ya kwamba masaa saa 9 akiwa kwenye maombi, Kornelio anakutana na malaika.
The Bible clearly says that at around 3 p.m. when he was praying, Cornelius met with the angel at 10 p.m.
Saa 9 mchana malaika anamtokea.
The angels appeared to him.
Kornelio akaogopa, akamwambia hapana, usiogope.
Cornelius was afraid, and he was told, no, do not be afraid.
Usiogope Kornelio.
Do not be afraid.
Lakini sikia, maombi yako na sadaka zako yamefika mbinguni, nami
But listen, your prayers and gifts to the pure have come out in, have come up in heaven and have been sent.
nimetumwa kwako nikupashe habari njema.
I've been sent to you that I may give you the good news.
Nimetumwa kwako nikuletee habari njema ya kwamba maombi yako, sadaka yako imekubalika.
Been sent to you that I may bring to you a new message that your prayers, your offering has been accepted.
Nini kinafungua mbingu?
What is opening the heavens?
Nini kinasababisha malaika anatumwa amwambie Kornelio sadaka zake zimekuwa ukumbusho.
What is making the angel is sent to tell Cornelius their Offerings have become a memorial.
Wapendwa, kitu kinachokumbukwa sio cha kawaida.
Brethren, whatever that is remembered, it is not an ordinary thing.
Ndio maana tuko na sherehe ya mashujaa.
That's why we have Mashujaa Day.
Sherehe ya mashujaa ni kusherekea ushindi uliopatikana kwa njia ambayo wengine walipoteza maisha yao, walimwaga damu yao, wakaacha watoto wa yatima, wakaacha wake zao.
Mashujaa Day celebration. It is to celebrate victory. Victory that was found in a way people lost their lives. People shed their blood and they left their children orphan. They left their wives and even their women were mentioned that fought for the freedom of Kenya, that shed their blood.
Na hata kuna wamama wanatajwa waliopigania uhuru wa Kenya, waliomwaga damu yao, wakauawa kinyama, wakatendewa mabaya kwa sababu ya kukomboa Kenya.
They were killed. Bad things happened to them because of the helping Kenya.
Na ikatengwa siku kila mwaka inakumbukwa, inaheshimiwa, inatambuliwa.
And it has day been every year. It is remembered. It is honored. It is honored.
Na kwenye sherehe hiyo kila inapofanyika utaona rais wa nchi akisimama.
And in that celebration, every time it happens, you see the president of Kenya standing.
Kuna watu wanapromotiwa, kuna watu wanapandishwa vyeo, kuna vitu vinaachiliwa, kuna ahadi wa serikali inapeana.
Their people are promoted. Their people are promoted. There are things that are released. Promises that the government gives.
Sema amina. Na Kornelio anaweka kumbukumbu la sadaka, na mbingu inaambia malaika nenda kamwambie Kornelio sadaka yake imekuwa ukumbusho.
Shout amen. And Cornelius is putting a memory of their offerings. And the heavens is telling the angels go. They were Cornelius. His offering has become a memorial.
Lakini yale ambayo anataka na kufanya yako ndani ya Petero.
But what is supposed to do is in before Peter.
Mwambie atumane watu wamuite Petero.
Tell him to go and send people to call Peter.
Yaani wapendwa, malaika wanamwambia mpaka jina la mtu mwenye Kornelio anapaswa kumuita.
Brethren, the angel is telling even the name that Cornelius is supposed to call.
Malaika wanamwambia mpaka huyo mwenye amehosti Petero anaitwa nani.
The angel is telling the one who hosted, what's his name?
Hii inanifundisha kwamba kwenye sadaka ya mtu inaweza kutaja baraka yako, inaweza kutaja kitu ambacho unahitaji.
This teach me that in this offering of people, it can mention your blessing. It can mention your blessing.
Kwa sadaka Kornelio, malaika anataja mpaka mtu ambaye ameandaliwa na Mungu kwa sababu ya majibu yake, kwa sababu ya kile anahitaji, sio kitu kingine wapendwa.
In the offering of Cornelius, angel is mentioning people, the people that have been prepared by the Lord because of their answer, because of what they need. It is not any other thing.
Maandiko yanasema sadaka, kwa sababu ya sadaka mbingu ilifunguka, malaika akatumwa.
The scripture says an offering. Because of the offering, the heavens were opened and the angel was sent.
Naomba ya kwamba jini unapotoa sadaka yako, heshimu sadaka utoayo.
I pray that anywhere you're giving your offering, just honor your offering.
Mungu hana dustbin ya sadaka ya mwenye haki, hana dustbin ya sadaka ya mteule, hana.
The Lord does not have a dustbin. Dustbin of the righteous people does not have a dustbin of the offering of the chosen people. He does not have.
Hana. Sadaka ni ufunguo, unaweza kukuingiza kwa ofisi ambayo malaika wanafanya kazi.
An offering is a key. It can take you to an office that the angel works there.
Sadaka ni ufunguo, inaweza kuunganisha na watu ambao wamebeba unachotafuta.
An offering is a key. It can connect you with the people that are carrying whatever you're looking for.
Kornelio akiwa anatoa hakujua ya kwamba kupitia sadaka
When Cornelius was coming out, he did not know that through his offering, he would meet with the angel.
atakutanishwa na malaika. Hakuwahi jua kupitia sadaka Mungu akiwa mbinguni ataongea kwa siri, ataongea kwa siri, lakini majibu ya Kornelio yataletwa wazi.
He never knew that through his offering, the Lord, when he's in heaven, he will speak in secret. He spoke in secret. But the answers of Cornelius were brought in.
Kornelio akitoa hakujua ya kwamba kwa nguvu ya sadaka Petero ataandaliwa kwa sababu yake.
When Cornelius was giving, he did not know that with the power of offering, Peter will be prepared because of him.
Nataka kusema kanisa la Bwana kwa unyenyekevu mkubwa wa Mungu, sadaka yako inaweza andaa ofisi.
I want to say, Church of God, with so much humbleness, your offering can prepare an office for you.
Sadaka yako inaweza andaa mtu atakuonyesha vichochoro za biashara.
Can prepare a person showing you the business.
Inaweza andaa mtu ambaye atakupeleka ng'ambo ya pili.
It can prepare someone that will take you to the next level.
Sadaka inaweza andaa mtu ambaye amebeba kitu umetafuta kwa miaka mingi.
An offering can prepare someone that has carried something you're looking for so many times.
Sadaka inaweza andaa mtu ambaye amebeba kitambara cha machozi yako.
An offering can prepare some person that has carried the handkerchief of your tears.
Inaweza andaa mtu ambaye atabeba hatima yako, yule ambaye ataleta kile umeombea.
It can prepare someone will carry your destiny. That will bring whatever you prayed for.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu sikiza, wakati Kornelio anazungumziwa,
Listen. When Cornelius, the Lord was speaking to him,
kabla watu hawajatumwa Yafa, Petero akiwa amefunga.
before people being sent to Joppa, when Peter had fasted,
Maandiko yanasema kwamba Petero alikuwa amefunga, Akapanda juu ya gorofa akiwa naomba.
the scripture says Peter had fasted and then climbed up the story house. When he was praying, then the scripture says,
Alafu maandiko yasema hivi, Petero akashikwa na usingizi, akalala na njaa ikamshika kali sana.
Peter got into a deep sleep. He slept and he got angry.
Yaani hapo niligundua kumbe wakati umefunga alafu unasikia njaa kali, kuna kitu huwa kinaachiliwa katika ulimwengu wa roho.
That is when I knew and understood that when you fast and you're feeling hungry, there is something that is being released.
Hiyo njaa inakuwaga na kitu kinaachiliwa.
That angriness is bringing something.
Kuna kitu unapewa na kuna kitu kinaondolewa kibaya.
That's something that you're receiving. Something that bad that is being taken away.
Aliposhikwa na njaa kali,
When he got angry, the curtains were brought down.
pazia ikashuka. Ile pazia ilikuwa na wanyama wa aina tofauti.
The curtain had different kinds of animals.
Akasikia sauti inamwambia, amka uchukue uchinje na ule.
He had a voice telling him, come, wake up, slaughter and eat.
Petero akasema, siwezi kula wanyama najisi.
Peter said, I cannot eat defiled animals.
Siwezi kula wanyama najisi.
I cannot eat the defiled animals.
Mungu akamwambia, kitu alichokiumba Mungu, kitu alichokitakasa Mungu, usikiite najisi.
And the Lord told him something that the Lord created, something that the Lord has sanctified. Do not call you unclean.
Amka na ule.
Eat. Wake up and eat.
Kumbe wale wanyama ambao anawaita najisi, maana Wayahudi kulingana na maandiko matakatifu, kuna wanyama Mungu haruhusu Myahudi kukula.
But those animals that the Lord is calling them unclean, because the Jews, the people according to the Holy Scripture, they are animals that they are not allowed to touch.
Kuna samaki Mwisraeli hapaswi kukula,
Their fish Israelites are not allowed to eat.
kama kambare mwenye hana magamba, samaki aina ya kambare, samaki yule hana magamba, alafu na mnyama mwenye hana kwato,
Kambare, the one that without scales, an animal without its foot, this footstep, that do not have the footstep,
mwenye hana kwato, na mnyama mwenye hacheui, kama vile punda, nguruwe na aina za nguruwe, kama vile sungura na aina ya sungura.
and an animal that do not bulge, just as the donkey, a pig, and the kind of the pig, just the way the rabbit and the kind of, because
Maana sungura ni jamii ya paka. Pole sana wale mnakulaga sungura,
very sorry to the people that take
mnakulaga pusi na unapigaga pusi wa jirani.
rabbits.
Sema mimi nauliza jirani yako, uko na pusi umefuga ama uko na sungura? Akikwambia uko na sungura, mwambie huyo ni kazini yake pusi. Kwa hivyo Petero akasema hata kula.
So Peter said he will not take it.
Lakini Mungu alikuwa analinganisha watu, yale mataifa ambayo si wa Israeli, mataifa ambayo si Wayahudi, wanalinganishwa na nguruwe, wanalinganishwa na pundamilia,
But the Lord was differentiated with the people that are not, the people that are not of Judah. They are being differentiated. They are being differentiated as the donkey, as the zebra, as the zebra.
zebra, pundamilia, wanalinganishwa na pundamilia, wanalinganishwa na punda wa kawaida.
They're differentiated as a normal donkey.
Kwa hivyo hao wanyama walilinganishwa na mataifa.
So those animals, they were differentiated with the nations.
Petero anaona ni wanyama, lakini Mungu anajua si wanyama, ni watu ambao atawapata kwa nyumba Kornelio.
Peter saw them as nations. But the Lord knows that they are not animals. They are people that is going to find them in the house of Cornelius.
Na Petero akiwa hajui Kornelio ameongereshwa atume watu Yafa waite Petero.
When Peter did not know that Cornelius, the Lord has spoken, that he may send people to Joppa, may call Peter.
Na lengo la kuja kwa Kornelio, Kornelio alikuwa hana Roho Mtakatifu, ameokoka, anatoa, anafunga, anaomba, lakini hana Roho Mtakatifu.
The purpose of Cornelius to come. Cornelius did not have the Holy Spirit. He is saved. He gives out. He fasts. He prays. But he does not have the Holy Spirit.
Kwa sababu ya Petero kwenda kwa ile nyumba ni watu wapokee Roho Mtakatifu.
But the reason of Peter to go to that house, it is for people to receive the Holy Spirit.
Nini kinafanya Roho Mtakatifu anaachiliwa?
What is making the Holy Spirit to be released?
Sadaka ya Kornelio.
It is the offering of Cornelius.
Hebu mtumishi wa Mungu tusomee kuanzia Matendo ya Mitume mlango wa 10 kuanzia mstari wake ule wa 13, tuanzie 13 kushuka hapo 14.
Acts chapter 10 verse 13.
Hebu tusome hapo.
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Endelea.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Yes. Naam. Vilivyotakaswa na Mungu si vita najisi. Twende.
Jambo hili
Jambo hili
likatendeka mara tatu.
rudia tena pasa.
Jambo hili likatendeka mara tatu.
Jambo hili katendeka mara tatu.
Kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo?
Ameona maono. Yes.
17.
Naam.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio.
Naam. Wale watu waliotumwa na Kornelio sasa. Naam.
18.
Wale watu waliotumwa na Kornelio.
Waliotumwa na Kornelio wakaita wakauliza kwamba Simioni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono.
Yes.
Roho akamwambia, wako watu watatu wanakufuata. Basi
Achia, ngoja, ona hiyo connection. Yaani sadaka Kornelio inasababisha Petero anapewa maono.
The offering of Cornelius, it is making Peter to have a vision.
Anaambiwa kuna watu watatu kwa mlango.
He's being told that there are three people on the door.
Nini kinasababisha?
What is making it?
Nataka kusema hivi, mtu wa Mungu, sadaka inaweza ongeresha mtu ambaye umetumana application yako kwa ofisi fulani na kuna mtu anaficha barua yako, na manager akaja akasema ninahisi kuna barua ya msichana ama kuna barua ya kijana ambayo mimi sijui ni barua gani, lakini kuna mtu ameficha barua na akatoa vitisho kana kwamba ameiona na hajaiona, maana kuna sadaka inaongea.
I want to see this people of God. An offering can speak to someone. Someone that you've sent an application to someone. And there is someone hiding there. And the manager will come and say, I feel that there is a letter of a lady. A letter of a lady. I don't know what kind of a letter is that, but there's someone you've hidden a letter. And he will, as if he has seen it and he has not seen Because there is an offering that is speaking.
Hujanielewa wewe, hujanielewa, lakini kuna siku utanielewa.
You've not understood me. But there's a day you'll understand.
Kornelio anaongeleshwa Petero akiwa hajui, na Petero anaongeleshwa kwa sababu ya Kornelio.
Cornelius, the Lord is when Peter did not know. And Peter is being spoken to because of Cornelius.
Kuna watu watatu mlangoni wanakutafuta, wametumwa.
There are three people by the door. They are looking for you. They have been sent.
Hey, naomba Bwana aongee na mtu ambaye kuna kitu unataka.
I pray that the Lord will talk to someone. Someone that there is something you need.
Nataka kusema hivi, sadaka inaweza create mshahara mpya,
I want to say this. An offering can create a new salary.
inaweza create mshahara.
It can create a salary.
Ghafla board inaitishwa, board meeting inaitishwa, si kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya sadaka ya mtu.
Suddenly a board is called. Board meeting is called. Not because of other people, because of someone's offering.
Hebu sikiza, wacha nikwambie.
Listen to me, let me tell you.
Nataka kurudia tena, board meeting inaitwa wale ambao Mungu anasababisha.
I want to repeat this again. Board meeting is called. Hallelujah. The Lord always makes
Hata mshahara hukufikiri ungelipwa, hata ungeulizwa tukulipe pesa ngapi, haungejisemea, lakini kwa nguvu ya sadaka inabidi wanatamka kile haungeweza kutamka, maana ni Mungu anaongea ndani yao, wala sio wao.
the salary that you did not think of being paid. If you ask what kind of amount, you will not spoke about. But by the power of offering, they have to utter it. Whatever you are not able to utter. Because it is the Lord that is not them.
Nini kinawaamuru?
What is causing them?
Nguvu ya sadaka.
It is the power of an offering.
Ambia mtu nguvu ya sadaka.
Tell somebody the power of an offering.
Sijui kama unajua hata wokovu ulionao ni sadaka.
I don't know if you know even the salvation that you have is an offering.
Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alitoa nafsi yake kuwa sadaka iliyo hai mbele za Bwana.
Say that Jesus gave out his own to be a living sacrifice before the Lord.
Alitoa nafsi yake kuwa sadaka iliyo hai mbele za Bwana kwa sababu ya dhambi yako na yangu.
He gave out his soul to become a living sacrifice before the Lord because of your sin and my sin.
Naomba usiku wa leo, kama Daudi alivyosema kwenye kitabu cha Zaburi ule mlango wa 20, Daudi akasema hivi, Bwana zikumbuke sadaka zako na azitakabari na kujibu siku ya mateso.
I pray that tonight, just the way David said in the book of Psalms, Psalms 20, David said this, Lord, may the Lord remember your offering and that he may accept them and he may answer you in time of trouble.
Bwana akumbuke sadaka.
The Lord will remember your offering.
Mungu anakumbuka sadaka Kornelio, na Mungu anamjibu Kornelio.
The Lord is remembering the offering of Cornelius, and the Lord is answering Cornelius.
Natangaza majibu ya mtu usiku wa leo.
I declare your answers tonight in the name of Jesus.
Mimi najua kila Mungu anapoachilia ujumbe haukuwagi wa kila mtu, inakuwaga kuna mwenyewe, kuna huyo mtu anataka, si watu wote.
I really know, and never the Lord releases. It is not about everyone. It has a person. There's somebody the Lord is targeting. Not for everyone.
Nataka kusema hivi, Vashti mke wa mfalme, mke wa mfalme Asuero, aliingiwa na kiburi kwa sababu ya Esther.
Want to say this. Vashti, the wife of a king, the wife of King Ahasuerus, he got a pride because of Esther.
Yaani Esther Myahudi, ili afanyike mkombozi kwa taifa la Waisraeli, ilibidi mke wa mfalme aingiwe na madharau, asisikie mume wake, Esther apate nafasi ya kuwa malikia, alete ukombozi kwa wana wa Israeli.
Esther, Judah, for her to become a deliverer in the nation of Israel, the wife of a king was forced to become pride that he may not hear his husband, so that Esther will get the position to become the queen, that he may bring deliverance to the children of Israel.
Hebu angalia Zaburi mlango 20 mstari wa 3.
Just see the Psalms 30 verse 3.
Azikumbuke sadaka zako na kuzitakabari dhabihu zako.
That he may remember your offering, that he may accept them.
Mstari wa 4. Mstari wa 4.
Verse 4.
Akujalie Kwa kadri ya haja ya moyo wako. Sadaka inaleta haja ya moyo wako. Sadaka inaleta haja. Sijui una haja na nini?
It brings the desires. I don't know what you need.
Sijui una haja na kitu gani wewe?
I don't know what kind of thing you need.
Sadaka inaleta haja, haja ya moyo wako.
The offering gives you the desires of your heart.
Haja hakuna mwanadamu chini ya jua mwenye hana haja.
There is no human being under the that does not need.
Watu wa Mungu, wahenga walisema mwenye haja
People of God, the all people said, anyone who is in need.
ndio huenda. Sumalizie, kwani ujuage na unajua.
Fuata choo. Ufuata choo.
Sujibu kwa sauti.
Ufuata choo.
Mwenye haja ndio huenda wapi? Hufata choo. Mwenye haja. Wahenga wakasema, wahenga walijua sadaka inakupatia haja moyo wako, haja, tamanio la moyoni.
The old people said, they knew that an offering gives you the desires of your heart. The desire of your heart.
Kumbe kuna vitu hatuwezi vipata tu kwa maombi peke yake, lakini kupitia maombi na sadaka.
There are things we cannot just get them through prayer, but through prayers and offering.
Kornelio alikuwa naomba, lakini hakuishia kwa maombi, aliamua kutoa sadaka.
Cornelius was praying, but he did not end there. He decided to give out an offering.
Maandiko anasema alikuwa anapatia watu, alikuwa anapatia watu sadaka, anamtolea Bwana sadaka na kumuomba Bwana.
The Bible says he used to give people. He used to give people the offering. He gives to the Lord and pray to the Lord.
Maana kwenye sadaka kuna sadaka za kupeana watu, kuna sadaka za kupeana Bwana.
Because in their offering, their offerings to give people, their offer to give unto the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Hey, naomba usiku wa leo katika damu ya mwana kondoo.
I pray that tonight, in the mighty blood of the Lamb,
Hebu rudi, rudi, okay. Hebu rudi huo mstari umekuwa hapo. Nasikia neema nyingi sana.
I feel more grace today.
Nasikia neema nyingi sana. Hebu pasa soma huo mstari hapo.
20, Matendo ya Mitume 10:20.
Yes.
Basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
Yaani unaona hapa tunaona safari ni Kornelio ametumana, lakini si Kornelio.
We are seeing that the journey is about Cornelius, but it's not about Cornelius.
Kumbe kuna watu tunakutana nao kwa maisha yetu.
There are people that we meet with them into our life.
Mtu wa Mungu, si qualification ya masomo yako, sio CV.
It is not about the qualification. It is not about your CV, no.
Hapana, ni Bwana.
It is about the Lord.
Yaani Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana.
When the Lord says yes, no one can say no.
Na Mungu akisema hapana, hakuna kusema ndio.
When the Lord says it's no, no one can say yes.
Mungu akikataa, hakuna atakayekubali.
If the Lord denies, no one will accept.
Yaani Kornelio anaambiwa fuatana na wao, mimi Mungu nimewatuma watu hawa.
Cornelius is being told, follow them. I have sent these people.
Lakini kwenye mazungumzo tunaona ni Kornelio aliongea.
But in their communication, we see that it was Cornelius who talked.
Aliwaambia nendeni mpaka Yafa mkamwite Simoni Petero.
He told them, go to Joppa and go and see Simon Peter.
Lakini kumbe ni Bwana ametumana.
But it was the Lord that was sent.
Naomba Bwana atumane kwa ajili yako.
I pray that the Lord will send people because I declare in the name of the Lord.
Natangaza katika jina la Bwana, Mungu atumane watu kwa ajili yako.
May the Lord send people because of you.
Bwana atume watu kwa ajili yangu.
May the Lord send people because of you.
Natangaza ya kwamba Mungu aniandalie watu kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya kujenga kanisa.
I declare that may the Lord prepare people. People because of the gospel. People because of the ministry. People because of his work. People because of building the church.
Mungu akuandalie watu kwa ajili ya maono yako.
May the Lord prepare people because of your vision.
Mungu andae watu kwa ajili ya hatima yako.
May the Lord prepare people because of your destiny.
Natangaza usiku wa leo, Bwana andae watu, Bwana andae watu, Bwana andae watu.
I declare tonight, may the Lord prepare people. May the Lord prepare people. May the Lord prepare people.
Sema power.
Power.
Yaani Mungu anaweza amuru.
Shalaba. The Lord can tell some manager wakes up at night and takes a pen.
Manager anaamka usiku anachukua kalamu, anaandika mshahara wenye ameamrishwa kwa ndoto.
He writes a salary that has been commanded in the dream.
Anaamrishwa.
Is commanded.
Hey, hujanielewa?
You've not understood me.
Huyo mwenye atakufanya interview, mwenye atakuinterview huyo anaweza amrishwa na Mungu.
Even in an interview, the one who will interview, it can be commanded by the Lord.
Unapelekwa picha yako kwake, anaketishwa kwa meza, anaongea na wewe, unapita pale mpaka na kununulia soda kwa ndoto.
Your photo is taken to them. They are being taken to them. They talk to you. You pass. They even buy soda for you.
Ukienda ofisini anaanza kucheka, anasema wewe umepata kazi tayari.
When you go to the office, they start laughing. They're telling you, oh, you're employed.
Yaani anacheka, hujui kile anachekea.
They're laughing. You don't know why they're laughing.
Anashangaa vile Mungu anasemeka vitu vya kweli.
They're wondering how the Lord speaks through a person who saw them is none other.
Maana mtu aliyemuona si mwingine. Nguo ulikuwa umevaa, rangi ya nguo yako, viatu, chochote ulikuwa nacho, rangi ya simu yako ili ulikuwa nayo, tai uliokuwa umefunga, rinda uliokuwa umevaa, lipstick umepaka.
The clothes that you put on, the color of your clothes, your shoes, anything that you have, the color of your phone that you had, the tie that you tied, the dress that you put on, the lipstick you applied.
Nasema hata kama una lipstick, kapake rangi ya viatu basi.
I declare, even if you don't have it, just go and apply a shoe shine.
Hata jua ni rangi ya viatu. Kama unaamini lipstick litafanya upate kibali, kapake rangi ya viatu.
They will not know it's a shoe shine. If you believe,
Maana hakuna mtu atajua ni rangi ya viatu.
because no one would know that is It's a shoe shine.
Bora Usifanye makosa ukapitisha kitambara mdomoni kwa sababu itaondoka, kwa sababu ni rangi ya viatu.
It is a shoe shine.
Sema amina.
Shout amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kama una basi paka beetroot pia bado ni nyekundu, itapendeza.
If you don't have it, just apply the beetroot because it's red, you look smart.
Paka beetroot kwa mdomo. Ukikosa rangi ya viatu, nunua beetroot ya 10 bob, alafu sugulia mdomoni, safari na iende.
When you don't have a shoe shine, buy a beetroot and then apply it, and the journey continues.
Mungu anaweza ongea na mtu kwa ndoto.
The Lord can speak with someone in a dream.
Anaweza ongea.
He can speak with someone.
Anaweza ongea.
He can speak.
Hiyo plot kuna watu wanatafuta plot.
The plot you need, the people looking for shamba.
Kuna watu wanatafuta shamba. Kuna mtu anatafuta shamba.
Someone looking for a shamba.
Kuna mtu anatafuta plot.
Someone looking for a plot.
Naomba Bwana leo, kama Petero alivyoambiwa usiku leo, Bwana andae mtu.
I pray that today, just the way Peter was told, may the Lord prepare someone tonight.
Natangaza katika jina la Bwana, unahitaji passport wewe, unahitaji visa, unahitaji mtaji wa biashara, unahitaji kazi, unahitaji ndoa, unahitaji watoto, unahitaji amani.
I pray in the name of the Lord. You need your passport. You need a visa. You need a capital of the business. You need to be employed. You need marriage. You need to have children. You have a need.
Oh, katika jina la Bwana.
In the name of Jesus.
Oh, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Oh, kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Unahitaji karo, unahitaji shule.
You need school fees. You need a school.
Wewe unahitaji shule.
You need a school.
Umemaliza form 4, ujaenda college.
You are done with form 4 levels.
Ujaenda college.
You've never joined college.
Ulipata B, ulipata A.
You got A grade, you got B.
Ujaenda university.
You've not joined the university.
Mungu anaweza andaa mtu.
The Lord can prepare someone.
Anaweza ongea na governor, anaweza ongea na senator, anaweza ongea na mbunge, anaweza ongea na rais wa nchi.
He can speak to the governor. He can speak to the senator. He can speak to the president.
Mungu anaweza ongea hata na president wa Kenya, president wa nchi yako, anaweza ongea na wewe.
He can speak to the president of Kenya, the president of your nation. He can speak to you.
Ndio.
Yes.
Na akasimama kwa baraza lake na mawaziri akasema, jana nimeota ndoto, kuna mtu anaitwa fulani wa fulani.
And he will stand in the meeting and say, yesterday I had a terrible dream. There is somebody named so and so.
Yaani haijawahi tokea mtu anaitwa fulani wa fulani na sura yake ninaijua, nikimuona nitamjua.
It has never happened. A person named so and so. I know their face. When I see them, I will recognize them.
Nataka huyo mtu atafutwe ili jina litafutwe.
I want that person to be looked, this name to be looked for.
Yaani Mungu anaweza peana hata namba yako ya simu kwa ndoto.
The Lord can give you a phone number to the dream.
Kuna mama amewahi pewa namba yangu ya simu kwa ndoto akiwa na shida ya tumbo.
There is a woman who was given my number in a dream.
Alipoamka usiku akaandika namba ya simu, akarudi kulala.
When she woke up at night, she wrote the number and she went back to sleep.
Asubuhi alipoamka akachukua ile namba, akapiga simu, ikaingia kwangu, akaniambia, mtumishi, niliota ndoto ukiniombea na nikapona, na kwenye ndoto nikaambiwa chukua hii namba, pigia huyu mtumishi, amebeba uzima wako, akikuombea Yesu nitakuponya.
In the morning when she woke up, she took that number, dialed it and made a call. He told me, servant of God, I had a dream praying for me and I got healed. And in dream I was told, take this number, make a call. He has carried your life. When he prays for you, Jesus, I will heal you.
Akapiga simu, mama akapona.
He made a call. The woman was healed.
Oh, katika jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Mungu anaweza ongea na mtu kwa ndoto.
The Lord can speak to someone.
Anaweza ongea. Huyu ameficha barua yako, huyu ameiba chochote, huyu alichukua nguo yako, huyu anakuendea kwa mganga.
He can speak. Anyone who has hidden your envelope, he has stolen anything. Anyone who took your clothes, anyone that goes to the witch doctor, the Lord can speak to them in a dream and comes when they're crying.
Mungu anaweza muongelesha katika ndoto, akaja akilia machozi. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema Baba, tumana kwa ajili yangu, tumana kwa ajili yangu, tumana Bwana kwa ajili yangu, tumana kwa ajili yangu, majibu ya maisha yangu, majibu ya baraka zangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Declare the Father, send someone because of me. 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 The answers of my life. The answers of my blessing. In the name of Jesus Christ.
Bwana tumana, Bwana tumana, Bwana tumana, Bwana tumana kwa jina la Yesu Kristo.
Lord, send someone. Lord, send someone. Lord, send someone. Lord, send someone. In the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Petero akatumwa.
And Peter was sent.
Nini kinafanya?
What makes it, what follows, what makes it happen is the offering.
Ni sadaka. Sema sadaka. Makosa huwa tunafanya ni haya.
The wrong thing we always do is this.
Naomba usifanye hayo makosa.
I want you not to do that thing.
Naomba usifanye makosa.
I pray that you may not do that.
Makosa huwa tunafanya ni haya.
We always do this.
Wakati tunapotoa sadaka
When we are giving our offerings,
huwa tunaona tunatolea pastor,
we see that we are giving it to the pastors.
tunaona tunatolea mtumishi, tunatolea bishop, tunatolea prophet,
We are seeing that we are giving out to the, we are giving out because of bishop. We are giving out because of our prophets.
tunatolea mtume,
We are giving out because of the apostle.
tunatolea kiongozi wa kanisa.
We are giving out because of the leader.
Hapana, hapana.
No. No.
Naomba ufahamu ya kwamba leo nataka usaidike kama vile mimi nilisaidika.
I want you to understand that today I want you to be helped. Just the way I was helped.
Nataka usaidike leo.
I want you to be helped today.
Nataka usaidike leo.
I want you to be helped today.
Usaidike leo.
Sadaka huwa ni ya Mungu.
An offering is always for the Lord.
Sadaka si ya pastor.
An offering is not for the pastor.
Sadaka ni ya Mungu.
An offering is of the Lord.
Nini kinafanya leo watu wanaenda makanisani hawana hofu ya Mungu ya kumwabudu Mungu kwenye matoleo yao?
What is making that today people are going to church and they not fear the Lord, of worshiping the Lord with their offering?
Lakini shetani ameinua watu wenye ukora, wameharibu jina sadaka, wanatapeli watu, wanaibia watu, wanadanganya watu, na watu wakachukia ibada ya kutoa.
But the enemy has brought up people. People are con men that are destroying the name offering. They are conning people. They are stealing for people. They are lying to people. And people hated the service of worship.
Sadaka ni ya Mungu.
It is of the Lord.
Wakati wote unapotoa sadaka, naomba ufahamu ya kwamba unamtolea Mungu wa mbinguni.
Anytime you're giving to the Lord, I kindly want you to understand that you are giving out to the Lord of heaven.
Sadaka ni ya Mungu.
An offering is of the Lord.
Sadaka ni ya Mungu.
Offering is of the Lord.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 22, mlango wa 25.
In the book of Exodus, Exodus 25, Exodus 25,
Kutoka 25 mstari wa 2.
verse 2.
Na hii inafanya watu mpaka mikono inajua 50 bob, inajua 500.
It has made people to know 500
Vidole vya watu leo vina macho.
and the fingers have eyes.
Hata akiweka shilingi 100, 100 na 1000, vidole vyake viko na macho, vinaonaga shilingi 100, vinaonaga 100, vinaonaga 1000.
Even when they put hundreds and 1,000, their fingers have eyes. They know 100 shillings. They know 100 shillings. They know 1,000.
Akiingiza kwa mfuko, akitoa hivi, maana alitaka atoe shilingi 100, akoseagi, 100 linatoka.
When they pocket, when they remove money, because they want to give out 100, they do not know that is 100.
Vidole vina macho.
They hand their fingers.
Vidole vimepata macho kwa sababu gani?
Their fingers have up because their mind and their heart, they know when they give out, it is giving to the pastor.
Moyo wake na akili yake anajua akitoa sadaka ni pastor anatolea, anajua hiyo ni pastor anapea.
They know it's the pastor they are giving it.
Lakini kama angejua anapea Mungu.
But if they knew that they're giving it unto the Lord,
Ukisikia mtu wanamsema vibaya kwa sababu anatoaga sana, huyo anajuaga kutoa kwake hatoleagi watu, ni Mungu anamtolea.
when you hear people talking about somebody because of giving, they know that they are giving. They don't give to people. It is the Lord.
Hebu tusome.
Kutoka 25 mstari wa 2.
Yes.
Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtautwaa kwake sadaka yangu.
Unasikia? Waambie wana wa Israeli.
Tell the children of Israel.
Huo mstari wa pili, please, mstari wa pili. Wa pili, usiende mstari wa tatu kwanza. Waambie wana wa Israeli kwamba munitwalie sadaka, munitwalie, kutoa ni kuchukua, nichukulie. Mchungaji akiwa hapa kila anafanya, anamwakilisha Mungu.
When a pastor is here, whatever they are doing, they are representing God.
Kazi anamchukulia Mungu.
They are representing God.
Hichi kikapu kinamchukulia Mungu.
These cups represent the Lord.
Nichukulie.
It receives to bring, it's to give.
Kutoa ni kuchukua sadaka yangu. Lakini amesema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Kwa hivyo kabla hujamtolea Mungu, Mungu anasema lazima upende.
So before you giving unto the Lord, the Lord says you have to love.
Lazima uwe na moyo wa kupenda.
You have to have a heart.
Uwe moyo wa kupenda.
The heart of giving.
Ukipenda kitu hauogopaji gharama.
When you love something, you're not afraid of the price.
Ukipenda kitu hauogopi umbali ambao utakipata.
When you love something, you're not afraid of the price.
Utasafiri kwenda mbali kwa sababu kile unakiendea unakipenda.
You'll travel to because whatever you're going, you love it.
Unakipenda.
You love it.
Ukipenda kitu hautachoka kukitafuta kama hujakipata.
When you love something, you'll not be tired of looking for it if you not found it.
Bwana mwenye moyo unampa kupenda.
The heart that loves to give.
Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
By this soul the Lord loved the world, and he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Mungu alipenda kwanza na akatoa.
The Lord loved first and gave out.
Kwa hivyo kabla hujatoa lazima upende kutoa.
So before you give, you have to prompt giving.
Na huwezi kupenda kutoa kama hujampenda Mungu unayempatia.
You cannot love giving if you've not loved the Lord. The Lord that you have to love the Lord.
Lazima umpende Mungu alafu upende kumpatia.
And then you love giving to him.
Yohana 3:16.
John 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alipenda akatoa.
The Lord loved and he gave out.
Hakutoa kabla hajapenda, alitupenda kwanza.
He not give before. He loved us first.
Na upendo una gharama.
And love, you have to pay the price.
Upendo una gharama.
Loving someone, you have to pay the price.
Wahenga wakasema ukipenda kidonda penda na usawa kidonda.
There were people say, if If you love a wound, love the parts of the wound.
Narudia tena, ukipenda kidonda, penda na usaha.
When you love the wound, love the parts of the wound.
Maandiko anasema hivi.
That is the scripture says.
Kwa hivyo Mungu anasema watu mwenye kupenda waniletee sadaka.
The Lord says that the people who have a heart of giving that should bring to me offering.
Kwa hivyo sadaka ni ya Mungu.
Offering, it is of the Lord.
Na kama ni ya Mungu, Mungu amesema wenye moyo wa kupenda, si watu wenye pesa mingi, wenye moyo wa kupenda.
And if it's of the Lord, the Lord has said with a heart of giving. No people with a lot of money. People with a heart of giving.
Yesu akiwa kanisani siku moja, amemaliza kuhubiri, ameambia watu mtoleeni Bwana.
When Jesus was in the church one day, he had finished preaching. He has told people to give.
Watu wanaleta matoleo madhabahuni.
People offering.
Akaona mwanamke maskini ametoa senti ya mwisho.
He saw a poor woman. He has given the last cent.
Ametoa senti.
He has given the last coin.
Yesu ina maana kwenye kanisa la kwanza lazima kuhani ama mchungaji alikuwa anaona zile sadaka watu wanatoa.
It means in the first church, a priest, they had to watch the offering people were giving.
Yesu akachungulia kikapuni vile watu wanaweka wanaenda, akaona mwanamke maskini, mwanamke maskini kabisa ametoa senti ya mwisho.
Jesus peeped at the basket, the way people are giving out. He saw a woman, a poor woman, a poor woman. He has given his last coin.
Lakini akasema hivi, wale matajiri wametoa kile kimezidi, pesa ya ziada, pesa ya ziada hawana uchungu nayo.
But he said this to the rich people. They have given whatever that is more. At the money that they have, money that they have, they don't have any pain with it.
Huyu mama alitoa senti ya mwisho kwa sababu gani?
This woman gave the last coin because he loved worship.
Alipenda ibada, alimpenda Mungu.
He loved God.
Hata akiweka kikapuni ni kwa sababu ya upendo.
So when he put it in the basket, it is because of love.
Akaona hicho amekitoa kwa sababu ya upendo.
And so whatever they've given out, it's because of love.
Upendo wake ulikuwa mwingi kwa Mungu kuliko sadaka yake.
Their love was so much more than their offering.
Lakini wale matajiri, sadaka ndilikuwa nyingi kuliko upendo.
But the rich man, the offering was many more than love.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Natangaza usiku wa leo ninapomalizia katika jina la Bwana ya kwamba sadaka yako, kwa sadaka ifungue malango yako.
I declare tonight, as I'm winding up in the name, that your offering, by your offering, may open your doors.
Natangaza ifungue malango.
That it may open your doors.
Kuna watu umewahi toa hujawahi ona majibu.
People you've never given, you've never seen answers.
Usiache kumtolea Bwana kwa sababu umewahi toa hujaona matokeo.
Do not stop giving out to the Lord. Because you've ever given out, you've not seen the results.
Kornelio alikuwa anatoa kila wakati, anatoa kila wakati, alikuwa anatoa.
Cornelius was just giving. Every time was giving. Every time was giving.
Kumbe mbingu inaweka record, mbingu inaweka kumbukumbu ya sadaka za huyu mama, sadaka za huyu ndugu, sadaka za huyu mtumishi, sadaka za huyu kiongozi.
The heavens had kept a record. The heavens has put a remembrance of the offering of this woman, of the offering of this brother, of the offering of this pastor, of the offering of this man.
Na tunamuona mama ambaye ni Hana.
We are seeing a woman who is Hannah.
Hana alitumia funguo wa sadaka,
Hannah used the key of offering, the key of an offering.
ufunguo wa sadaka ukamfungua tumbo.
He opened the womb.
Hana aliyekuwa tasa, aliyekuwa tasa, tumbo lake likafunguliwa.
Hannah, the one was barren. The one was barren. The womb was opened.
Sema Baba, katika jina la Yesu natangaza leo sadaka yangu na iwe ufunguo katika jina la Bwana.
Declare that, Lord, in the name of Jesus, I declare today that my offering, that it may become a key in the name of the Lord.
Sadaka yangu na iwe ufunguo.
My offering, that it may become a key.
Hebu sikiza kitabu cha Marko mlango wa 12:42.
Mark 12 verse 42.
Marko 12, tuanze na version ya Kizungu alafu tusome Kiswahili.
The book of Mark 12:42. The Bible says, but a poor woman came up in a two very small copper coins, worth only a fraction of a penny.
A poor woman, mwanamke maskini.
A poor woman.
Mwanamke maskini akaja
A very poor woman came.
akatoa senti.
He gave out the last coin.
Oh, naomba leo katika jina la Bwana majeshi.
I pray today in the name of the Lord that people giving out is not about prosperity.
Kumbe mtu wa Mungu kutoa si utajiri. Na ndio nasema hivi, Mungu akikubariki,
When the Lord blesses you,
toa kama ulivyobarikiwa.
just give the way you are blessed.
Support kazi ya Mungu mahali Mungu amekuweka, sawa na baraka umepewa na Mungu.
Support the work of God where the Lord has put you. According to the blessing the Lord has given unto you.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 17 inasema hivi, kila mtu na atoe kulingana na kipimo cha baraka yake.
Deuteronomy 16 verse 17 says this. Everyone should give according with the measure of their blessing.
Hebu tusomee Mtumishi 42 kabla tuende Kumbukumbu la Torati, sababu namalizia.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa.
Yes. Nusu pesa. Unaweza fanya research, fanya research kwa wakati
Akawaita.
You can do a research.
wako ujue nusu pesa ni kiasi gani.
Know what amount of a penny.
Ingia kwa Google.
Go into a Google.
Hebu fanya research kwa Google.
Just do a research.
Utaona nusu pesa.
You see the fraction of the coin.
Mwanamke maskini tena mjane,
A poor widow. And she was also widow.
akatoa senti nusu,
She gave out the half coin.
na Mungu wa mbinguni akasemaje?
And the Lord of heaven.
43. Mtumishi wa Bwana. 43.
43.
Naam.
Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia yote aliyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia.
Naona media hajatusongeshea hiyo. Iko tu pale pale kwa 42.
Umesoma yangu.
Umesoma yako? Kwa sababu naona ya isongi imeganda.
Yes.
Yes, okay. Asante. Hebu turudi version ya Kizungu. Rudi pale hiyo 42 mpaka soma 43 na 44.
Verse 43.
43, 43 na 44.
Verse 43, the Bible says, calling his disciples to him, Jesus said, I tell you the truth, this poor widow has put more into the treasury than all the others.
Naam.
Verse 44, they all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything, all she had to live on.
44. Asante. Kufikia hapo, naomba leo uipatie sadaka yako heshima.
I pray that today that you may give your offering honor.
Kile unachotoa.
Whatever you're giving out,
Kwa hivyo ina maana kama kwenye matoleo yako kiwango chako ni cha kutoa shilingi 20
it means that when in your giving, your level is of giving 20 shillings and you're giving out 10 shillings.
na unatoa shilingi 10, hebu hapo kwenye 40, kwenye Marko 12 42 mpaka 44, leo umepata jibu.
Today you found an answer.
Umejiona nafasi yako.
You've seen your position.
Kama mapato yako kwenye kanisa unaloshiriki wewe, unaweza nunua viti 50 peke yako bila mchango.
If your income in the church that you go, you can buy 50 chairs without contribution, and you're buying one chair.
Alafu unanunua kiti kimoja, unajifanya una pesa.
You're pretending you don't have money.
Umeona group yenye unatakana kuwa.
You've seen a group that you're supposed to be.
Kama kwa kanisa unaloshiriki, kiwango chako cha mapato yako unaweza kulisha Sunday school peke yako bila mchango wa shirika, lakini unalia kama maskini.
Even the church that you go, your level of your income, you can feed the Sunday school without anyone doing it. But you are crying of poverty.
Umeona nafasi yako hapo.
You've seen your position today.
Ningelikuwa wewe leo ningetubu.
If I was you today, I would repent.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Maana kile uko nacho na unashindwa kumheshimisha Mungu kinaweza divert vizuri sana.
Because whatever you have and you do not honor the Lord, it can be diverted. Very easily can be diverted.
Kinaweza kudivert. Kwa hivyo Mungu ameleta ujumbe huu.
So the Lord has brought this message.
Cha kwanza ujue nguvu ya sadaka yako.
The first thing, you must know the power of your offering.
Cha pili ujue thamani ya sadaka.
You must know the value of your offering.
Cha tatu ujue sadaka hatutoi bora kutoa.
The third thing, you know that we are not just giving because people are giving.
Hapana, tunatoa kwa sababu tunamwabudu Bwana.
We are giving because we are worshiping the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Andiko la mwisho.
The last scripture.
Andiko la mwisho. Turudi pale hapo Kutoka, tulikuwa mtumishi wa kitabu cha Kutoka, hapo tulikuwa Kutoka 25, tulisoma ule mstari wa pili. Hebu twende mstari wa tatu. Mstari wa tatu.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhabihu na fedha na shaba.
Sasa unaona Mungu ashapata, amesema watu mwenye kupenda. Sasa anawaambia Musa, hawa watu hawatoshani viwango.
The Lord, with a heart of giving, he tells them, these people are not of the levels.
Kuna mtu wa kiwango cha dhahabu, kuna mtu wa kiwango cha fedha, kuna mtu kiwango cha shaba.
There's a person of the level of gold, a person of the level of silver, and a person of the level of bronze.
Unaona? Kwa hivyo ni makosa mtu wa kiwango cha dhahabu unaenda kiwango cha shaba.
So it's very wrong. A person with the level of gold going to the level of bronze.
Moja kwa moja unamuonyesha Mungu dhahabu apeane mwenye shaba.
Really, you're showing the Lord that gold should give it to the one with bronze.
Kiwango chako ni cha fedha, unaenda kiwango cha shaba.
Your level of, you're going into the level of bronze.
Moja kwa moja unamuonyesha Mungu fedha apee mtu wa shaba.
You're telling the Lord that he should give silver to the one with bronze.
Kama kiwango chako ni cha dhahabu, ishi maisha ya dhahabu.
If your level is of gold, live the life of gold.
Kiwango chako ni cha fedha, tembea kiwango cha fedha katika jina la Bwana.
If your level is of silver, walk in the levels of silver. In the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu tusome version ya Kizungu.
The Bible says in the book of Exodus 25 verse 3, these are the offerings you are to receive from them: gold, silver, and bronze.
Now, yep. Asante. Dhahabu, fedha na shaba.
Gold, silver, and bronze.
Hivyo ni viwango vya matoleo.
Those are the levels of giving.
Kuna mtu wa kiwango cha shilingi 50, usimhukumu na 50 bob yake.
There's a person of level 50. Do not charge them with the 50 shillings.
Kuna mtu wa kiwango cha 20 bob, usimhukumu na shilingi 20 yake.
There's a person of level of 20. Do not judge them with their 20 shillings.
Kuna mtu wa kiwango cha 10 bob, hiyo ndio kiwango chake cha sadaka, usimhukumu na shilingi 10.
There's someone in a level of 10 bob. That is the level of their offering. Do not judge them with their 10 shillings.
Kuna mtu wa kiwango cha shilingi 5, asihukumiwe, kwa sababu kuna wakati Mungu atamuinua, atajua Mungu amenitoa mahali.
There's a person of level of 5 shillings. Let no one condemn them. Because there's a time the Lord will uplift. He will know that the Lord has taken me somewhere.
Kwa hivyo ukibarikiwa, kumbuka kwamba sadaka ni ufunguo wa kuleta majibu ya haraka.
So when you're blessed, remember the offering is a key. The key to bring a very quick answer.
Sema amina.
Shout amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Kutoka 35:25,
Exodus 35, verse 25.
alafu tumwabudu Bwana. Kutoka 35
Exodus 35,
25.
25.
Oh. Media team, Kutoka 35:25.
Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono.
Una Kutoka 25, yes, tusomee mtumishi. 35, 35 25. Yes, hiyo hiyo.
Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau, na hizo nyuzi nyekundu, na hiyo nguo ya kitani.
Kwa hivyo kutoa si kwa wanaume.
Giving is not to the man.
Kutoa ni kwa kila mwanadamu.
It is to every human being.
Tumemuona Kornelio mwanaume anatoa.
We are seeing Cornelius is giving out the offer.
Tunaona wanawake waliokosa fedha, wakakosa shaba, wakakosa dhahabu, lakini walipata nguo, walipata uzi, kwa sababu vilitumika kutengeneza pazia za madhabahu.
We are seeing the women who did not have money. They did not have bronze. They did not have gold. But they found clothes. They got the linen. Because they were used to make the curtains of the altar.
Hapa ni wakati Mungu amekusudia kutengeneza mahali pa ibada, kulijenga sanduku la agano na kutengeneza mahali pa kuweka sanduku la agano, kutenga patakatifu pa patakatifu.
This is where the Lord has wanted to make a place of worship, to build the Ark of the Covenant, and to make a place to put the Ark of the Covenant, to disconnect the Holy of Holies, the women with their heart,
Wanawake wenye moyo na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima. Kumbe kutoa kunahitaji hekima ya Mungu.
giving this the wisdom of God.
Walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hizo nguo za kitani nzuri. Hawakuwa na fedha, lakini waligundua ya kwamba wana manguo, wako na uzi, wana uzi kwa sababu wanafanya kazi ya kushona, wanashonea watu manguo, wanafanya kazi ya kuuza vitambaa, wanafanya kazi ya kuuza uzi.
They did not have money, but they knew they have clothes, they have the fine linen, because they are tailors. They make clothes, they sell linen, they sell the whatever I am selling, that is what I will take to the house of God.
Wakasema kile nauza ndicho takipeleka kwa nyumba ya Bwana. Wakaleta.
And they brought it.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna vitu walitaka kuunlock.
There are things they wanted to unlock.
Kuna vitu walitaka kuunlock.
There are things they wanted to unlock.
Kuna vitu walitaka wafungue.
There are things they wanted to open.
Ninatangaza usiku wa leo katika jina la Bwana, kwa sadaka yako ambao unamtoleaga Bwana.
I declare tonight in the name of the Lord, by your offering that you give unto the Lord.
Kuna watu umejenga makanisa, umetoa matofali kanisani, umetoa mabati, umetoa simiti, umetoa viti, umenunua keyboard kanisani, umenunua microphone kanisani, umenunua gitaa kanisani, umenunua drum set kanisani, umenunua carpet kanisani, umenunua podium kanisani, umenunua stand ya microphone, umetoa sadaka ya pesa.
There are people who have built churches. You've given bricks to church. You've given iron sheet. You've given cement. You've given seats. You bought a keyboard in the church. You bought a microphone in the church. You bought a guitar in the church. You bought a drum set in the church. You bought carpet in the church. You bought podium in the church. You brought a stand. You gave out money.
Zaburi 20 mstari ule wa 3.
Psalms 20 verse 3.
Naomba iongee katika jina la Bwana.
Let it speak into your life in the name of Psalms 20.
Zaburi mlango 20 iongee kwako.
Let it speak into your life.
Kwa damu ya mwana kondoo.
The mighty blood of the Lamb.
Sema, baba yangu, baba yangu, nikumbuke leo.
My Father, my Father, remember me today.
Asikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako.
Mstari wa 4. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5. Na tushangilie, na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu. Bwana atutimizie matakwa, Bwana akutimizie, Bwana akutimizie matakwa yako yote. Mungu akujibu maombi yako yote katika jina la Bwana.
May the Lord answer all your prayers in the name.
Weka mkono kichwani, sema baba yangu, baba yangu, nijibu maombi yangu yote.
My Father, my Father, answer my prayers today.
Mfalme wa majeshi, katika jina la Bwana. Sema Roho Mtakatifu, nijibu Roho wa Bwana.
The Holy Spirit, answer me, Holy Spirit.
Nipe funguo Bwana.
Give me the key.
Bwana wa majeshi uliye mbinguni, nipe funguo Bwana.
Lord of all hosts who is in heaven. Give me the keys, Lord.
Nipe funguo Adonai.
Give me the key, Adonai.
Nipe funguo.
Give me the key.
Nipe funguo za malango ya mbinguni.
Give me the key of the door of heaven.
Funguo za malango ya mbinguni.
The key of the door of heaven.
Funguo ya mema yangu.
The key of my goodness.
Funguo ya mafanikio yangu.
The key of my prosperity.
Funguo ya baraka yangu.
The key of my blessing.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of the Lord.